Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Ni katika kipindi chako kile pendwa kabisa cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti hii leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 5 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Anaanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako pendwa kabisa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Samia asema anataka msimamie haki. Ni maagizo ya Rais Samia kwa jeshi la polisi kuhusu chaguzi zijazo. Awapiga kijembe kulea vitambi akili rushwa bado tatizo barabarani, kutazama upya kikokotoo. Okay, ni Samia asema nataka msimamie haki. Ile gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu. Hili ni Nipashe Mwanga wa Jamii, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linatupasha kwamba upatikanaji mafuta vituo vyafungiwa kashfa kuyaficha. Okay, hiyo ni upatikanaji mafuta vituo vyafungiwa kashfa kuyaficha. Okay, na katika yaliyomo yamo utapata taarifa kuhusu ACT Wazalendo yataka ubia wazawa wa DP World, kunako mjadala mkali kuhusu kesi ya mauaji ya dada huyu si mwingine ni bilionea Msuya. Hivyo mjadala mkali kizimbani, uhalali umiliki magari ya bilionea Msuya. Okay, taarifa nao pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 20. Okay, kunako mwanasiasa mkubwa aingia matatani kuburuzwa kotini. Ni nani na imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Maxi ashtua mavitu ya Gamondi kwa Al Malik, hivyo aiona Yanga makundi wakunwa kupelekwa uwanja wa Pele Rwanda. Okay, hiyo ni Maxi ashtua mavitu ya Gamondi kwa Al Malik. Okay, nam Habari Leo Afrika Mashariki ndio ninalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele na tujuza kwamba EWURA yafunga vituo vilivyoficha mafuta, hukunako shahidi wakili wavutana magari ya bilionea Msuya. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 18. Hapa inasemaje? Rais Samia ataka uchaguzi salama, polisi kuwezeshwa, aagiza hatua kwa wanaovunja sheria, atoa maelekezo ujenzi vituo vya polisi kata, ainyoshea vidole sekta ya matrafiki. Okay, na taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Ukunako Mchengerwa naye Bashungwa naye Silaa na Mavunde waanza kwa kishindo. Waanza nini? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, nam Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Gamondi afurahia kucheza kule Rwanda, bila kusahau Singida Fountain Gate ya saka makali kule jijini Dar es Salaam. Na Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba ACT ya unga mkono uwekezaji wa bandari. Okay, ni chama cha ACT Wazalendo ya unga mkono uwekezaji wa bandari, hivyo yasema inataka nchi ifaidike na uchumi wa jiografia, yahimiza huduma za bandari ziingize mapato, yatoa ushauri makubaliano na DP. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, nao REA kuzalisha umeme wa maji kilowati 360 kule Makete.
Okay, au ni REA kuzalisha umeme wa maji kilowati 360 kule Makete. Naye Lissu kuburutwa mahakamani. Huyo ni Tundu Lissu kuburutwa mahakamani. Ni vipi na imekuwaje? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Majira bado katika kurasa zake za nyuma natujuza kwamba wachezaji Taifa Stars wampa mzuka Amoch, wako tayari kuikabili Algeria. Okay, na kunako mashabiki Simba wajaza mabasi kuifuata Dynamos. Okay, na Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba agizo la Rais Samia kwa IGP, alitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali watu vikundi vyovyote vinavyovunja sheria. Pia asikitishwa kwa utovu wa nidhamu kwa baadhi ya askari, amtaka IGP Wambura akaze ebuti. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako EWURA ya kunjua makucha. Okay, EWURA ya kunjua makucha ni yapi? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Taifa Stars kamili kuikabili Algeria. Katika tetesi za mastaa majuu, Messi aibeba Inter Milani. Okay, bila kusahau Salah hakubaki Liverpool. Salah kubaki Liverpool. Okay, huyo ni nyota wa Liverpool Mohamed Salah amewaambia wachezaji wenzake kuwa bado anataka kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Okay, na Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba huyu ni Mchengerwa awaonya watendaji wabadhirifu mamlaka za serikali za mtaa. Okay, na kunako wizara mpya majembe kazini. Hii hapa ni wizara ya uchukuzi, pia wizara ya ujenzi. Wanasema wizara mpya majembe yapo kazini. Kunako Rais Samia aimiza matumizi ya tehama kwa jeshi la polisi. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa pili. Wa Machinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Skudu aanza mazoezi Dar es Salaam Young African baada ya kurejea kutoka kule kwao. Nao wana Msimbazi wanasema tutawafundisha adabu Al Hilal. Okay, na Jamvi la Habari ndo gazeti lako ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu nalo linatujuza kwamba TanTrade yampongeza Rais Dr. Samia kufungua masoko ya biashara na kimataifa. Okay, na taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Kwenye biashara ya mafuta, mchezo mchafu wabainika, hivyo ni wafanyabiashara wa mafuta washtukiwa kuhujumu wakilenga kupata faida kubwa. Kwa miezi 4 mfululizo wanadaiwa kuficha mafuta kila zinapokaribia wiki chache kabla ya EWURA kutangaza bei elekezi. Wapo wanaonunua kwenye magari ya Dar es Salaam na kujichelewesha njiani kuyafikisha maeneo kama Moshi kwa hadi ya siku 8 barabarani. Umbali wanaoweza kutumia si zaidi ya saa 15. Hivyo mamlaka zinapofuatilia katika magara, taarifa zinaonyesha mafuta yamepakiwa kwenda mkoa fulani, lakini vituo hakuna mafuta. Ukitafiti unaarifiwa gari zilizobeba mafuta bado hazijafika, hivyo wengine wafao wanayaficha kwenye visima binafsi vya siri kubwa, bei nayo kuweza kupanda. Hivyo EWURA yatoa makucha, yafungia vituo vinavyofanya uhuni, yatangaza msimamo mkali. Okay, naam, taifa nao hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4.
Jamvi la habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba ukubwa wa Simba umeshafahamika ni kufuatia kujumuishwa katika timu 8 bora kushiriki ASL. Okay, nam naye Mwamba Skudu ampa nguvu Gamondi. Okay, nam Jamhuri ndiyo gazeti lako ambao hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba siri uteuzi mawaziri, Dr. Biteko atajwa ndiye Panado kanda ya Ziwa, uteuzi wa Mnyeti anayeshtakiwa waumiza vichwa. Okay, hivyo Rais Samia haonyeshi kutoendelea na pangua pangua, na Jerry Silaa atajwa kubebwa na debe lake kwa bandari. Okay, hiyo ni siri uteuzi wa mawaziri. Okay, nam Jamhuri geza nyuma panda michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Kongore Novatus hii imeenda. Huyo ni Novatus Dismas Miroshi katika habari picha Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba tukianzia kule Msimbazi ambapo Robertino afichua siri Simba Sports Club, bila kusahau Aishi Manula aanza na Waarabu rekodi za ibeba kwa Ali Hali. Okay, hiyo ni mechi ijayo nadhani itapigwa Septemba tarehe 16, ni Simba Sports Club versus Dynamos. Okay, nam wana Jangwani wanasemaje? Yanga hii dakika 80 toa timu. Hiyo ni mechi ijayo ya Dar es Salaam Yanga African versus El Merreikh ambayo itapigwa Septemba 15. Gamondi aeleza mikakati yake ilivyo, bila kusahau AFCON siku ya Alhamis ni Algeria versus Tanzania ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, nam hilo ni gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Na hayo ndiyo magazeti niliyokuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne ikiwa tarehe ni 5 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.